E bana, msanii wa hip hop Rashidi Abdallah Makwiro maarufu kama Chidi Benz Chuma aka King Kong kama amecharuka hivi, na kubwa zaidi kuhusiana na watu wote ambao wanatumia haki miliki zake, ambao watu hao wanajiingizia kipato bila yeye kutopata riziki yoyote ile. Chidi Benz kama unamfuatilia kwenye mtandao wa kijamii, siku ya juzi aliweka taarifa za kuwa kuna watu wanamuibia au wanamdhulumu na kumtapeli kazi zake hizo bila kutumia jina lake. Yani kama kuna mtu mwingine anatumia kazi ya Chidi, labda ameshashare video ya Chidi kwenye YouTube, kwa hiyo yale mapato ya YouTube yanaenda kwa Chidi Benz, au wengine wameweka ngoma za Chidi Benz kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo hata hela ikiingia haiendi moja kwa moja kwa Chidi Benz, inaenda kwa washikaji hao. So Chidi Benz amenyosha maelezo kwa hasira zaidi kuhusiana na hii tabia ambayo inaendelea, huku akisema tatizo hilo linatokana na baadhi ya wasanii kutokuwa na elimu. Anasema wasanii wengine hawajui hata kusoma wala kuandika, so wale watu ambao wana elimu wanajua zaidi mitandao ya kijamii wanatumia fursa hiyo kuwapiga hela zao.
Wasanii wengi wanaishi maisha magumu sana, maisha mabaya sana, maisha ambayo yani bora hata yani wengi wao hawarekodiwi au hayaonekani maisha yao wanaishi ni mabovu sana, ya kusikitisha sana sana. Wasanii ambao wana nyimbo zao, wana video zao, wana vitu vyao kwenye mitandao ya kijamii ambayo zinatumwa, zinapelekwa kila kona, watu wanaziangalia, na vile inasemekana kwamba sasa hivi kitu kinavyoangaliwa na kusikilizwa ni pesa. Kuna wasanii wengi ambao hawana elimu, wacha kwamba ya mitandao, elimu kama elimu hawana, hawakusoma, hawakuenda hata shule, hata darasa lolote, kwa hata kuandika hawawezi, wapo kwa sababu hata Mayweather watu wanasema kuandika hawezi, umeona?
Yes.
Wengi sana wasanii hawana elimu, atajuaje kuhusu mambo ya mitandao? Na mitandao ni usasa na mitandao ni Kiingereza haswa, atajuaje?
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaibiwa huko wasanii kutokana tu na kuna watu wamesomea IT, kuna watu wamesomea mambo ya mitandao, na kuna watu wamewekwa wasomee kwa ajili ya kuja kupiga hela kupitia mitandao. Yaani wewe unayezungumza hapa sasa hivi, kazi zako unazoifanya inatakiwa upate pesa, lakini pesa yako itakwenda kwenye East Africa TV and Radio kama kampuni, lakini kuna pesa inatakiwa uipate wewe kama wewe kutokana na sauti yako imetumika kumhoji Chidi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna part inatakiwa upatiwe kama account ndani ya East Africa Radio na TV. Wewe una account yako wewe kama wewe, inaingia pesa kutokana na zile kazi ambazo unaziingiza East Africa TV, sio ulipwe kutokana na mshahara wako.
Yeah.
Hapana, mshahara wako ni kitu kingine, ila hizi mitandao ya kijamii, pesa yangu inakuwa na account yangu.
Yeah.
Sasa sisi tunavyoibiwa ni kutokujua kwanza vitu vingi ambavyo tuweke ile heshima ya kusema huyu mtu kafanya kazi, huyu mtu kachangia mapato ya nchi, huyu mtu kasaidia kushawishi vijana kwamba unaweza ukaimba mziki na ukawa vizuri tu ukalea familia, huyu mtu kafanya kazi, vitu vingi.
Yeah.
Kwa kifupi, yani tumekuwa watu tukikua tukisikia muziki wake, tukicheza mziki wake na hapa na hapa na hapa, na naamini watu tunaishi kwa kusaidiana. Ndio maana kuna makampuni mengi sasa hivi, kuna East Africa TV, kuna radio, kuna huku, kuna Boomplay, kuna nani, kuna nani, kuna Apple Music, kuna nani, kuna YouTube kadhalika, kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaodili na entertainment. Kwa msanii ambaye unajua kabisa huyu ni msanii mkubwa ambaye amefanya kazi miaka mingi, ametoa jasho jingi, maumivu mengi, sweet love, sweet jasho, damu, blood, tears, shades. Wewe unatakiwa usimcheke, wewe unatakiwa umuelekeze, umuoneshe hiki ni kipato chako, hii ni sehemu yako unatakiwa kupata. Sio umcheke kesho useme yule mvuta bangi, wakati ile hela yule mvuta bangi unajua jinsi ya kuichukua, unaichukua unampelekea familia yako, ama unaenda kuonga kwa mwanamke ambaye atakutaka na bwana yake. Umeelewa?
Kwa hiyo okay, sorry.
Kwa hiyo bora unipe mimi ambaye sitovuta bangi au nitanunua bangi nyingi, kwa hiyo nisisumbuke kutafuta bangi, kuliko kuchukua ile pesa kwenda kumpa mtu ambaye hataki umpe. Kwa hiyo kwa nusu nishauri, nusu nioneshe, wai unaniibia, unajua yule mvuta bangi, kwa hiyo unaniibia, kwa nini unaniibia? Kwa nini usinionyeshe kama unaheshimu kazi yangu, kama unaheshimu mimi na familia, kama unaheshimu na watu wengine ambao hawavuti bangi, wapo kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, hawavuti kabisa bangi, hata wajui kitu gani cha bangi. Kwa nini usiwapelekee wale watoto wangu, kwa nini usiwapelekee mama yangu, baba yangu, shangazi yangu, mjomba, rafiki? Kwa nini usiwapelekee wale? Unachukua wewe na unaenda kuitupa, unasaidia nini sasa? Na unaona unazidi kuharibu. Kwa hivyo watu wengi ambao wapo ambao nimefanya investigation zangu mimi mwenyewe, wapo watu ambao nimeongea nao, nimemdai ndani ya wiki mbili tatu tu ananipatia pesa. Kwa hiyo naona ndani ya wiki mbili hizi tatu nimemdai. Mfano MX, unaona, ambaye ndo ametoka kunipa pesa. Mimi nashukuru amenipa pesa, amenipa pesa kwa sababu nimemdai ndani ya miezi miwili mitatu tu.
Yes.
Yaani ndani ya miezi miwili mitatu hiyo kanipa karibia 800,000.
Yeah.
Sasa hii 800,000 ambayo nimeidai kwa mwezi mmoja hadi hata ufiki, je, kwa miaka 10 utakuwa una shilingi ngapi unatakiwa unipatie?